Karibu mtazamaji wa Bongo Super Media. Katika bara la Afrika, ukanda wa Afrika Mashariki umebarikiwa mataifa yenye historia ndefu ya kijeshi. Nchi hizi zimeunda majeshi kwa ajili ya kulinda uhuru wao, kudhibiti usalama wa ndani na kushiriki katika operesheni za kikanda na kimataifa. Nguvu ya jeshi hupimwa kwa kuangalia idadi ya wanajeshi, bajeti ya ulinzi, vifaa vyake vya kivita, teknolojia ya kisasa pamoja na uzoefu wa vita. Baadhi ya nchi za Afrika Mashariki zina jeshi imara na madhubuti kweli kweli. Sasa mtazamaji wa Bongo Super Media, hii leo tuko hapa kuangaza orodha ya nchi tano kutoka Afrika Mashariki zenye jeshi imara kweli kweli. Namba 1 itakushangaza. Pengine watu wengi hawatatarajia kwamba nchi hii imeshika namba 1, lakini tafiti zinaeleza hivyo. Sasa wewe cha kufanya ni kubonyeza alama ya kusubscribe ili uwe mtu wa kwanza kupata video mbalimbali kutoka hapa Bongo Super Media. Tunaanza na namba 5. Namba 5 ni South Sudan, Sudani ya Kusini. South Sudan ni taifa changa, lakini lina jeshi kubwa kwa idadi ya wanajeshi. Jeshi lake linaitwa Sudan People's Liberation Army, kwa maana yake kwa kifupi ni SPLA. Historia ya jeshi hili. Jeshi hili liliibuka kutokana na harakati za ukombozi dhidi ya Sudani Kaskazini. Licha ya changamoto za kiuchumi, lina askari wengi waliopitia mafunzo mazuri ya kivita. Lakini pia jeshi hili linapitia changamoto ya kisiasa na vita vya wenyewe kwa wenyewe imeathiri sana uimara wa jeshi hili. Lakini ndio jeshi ambalo limeshika namba 5 katika nchi za Afrika Mashariki kuwa ina jeshi imara. Namba 4. Namba 4 ni Uganda. Jeshi la Uganda linajulikana kama Uganda People's Defense Force, kwa kifupi UPDF. Uzoefu wa mapambano. UPDF lina historia ya kupambana na makundi ya waasi hasa Lord Resistance Army, yani LRA. Hilo ndilo jambo ambalo lililoliimarisha jeshi hili likawa jeshi strong kweli kweli katika nchi za Afrika Mashariki. Lakini pia ushiriki wa kikanda. Wanajeshi wa Uganda wamechangia sana katika operesheni za Somalia kupitia AMISOM. Hivyo mara kadha kadha wanakwenda kule, na hivyo huonekana kabisa Uganda wanao wanajeshi wa kutosha na wenye nguvu. Lakini pia nguvu ya ndani. Jeshi hili linategemewa sana na serikali katika kudhibiti usalama wa taifa, hasa katika maeneo yenye changamoto za kisiasa. Ingawa bajeti yake si kubwa sana, lakini uzoefu na ujasiri wa wanajeshi wake umelifanya jeshi la Uganda kuwa imara na lenye nafasi kubwa Afrika Mashariki. Limeshika namba 4 katika orodha ya nchi 5. Jeshi la Uganda limeshika namba 4. Namba 3, Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania, kwa maana yake JWTZ, limekuwa nguzo kubwa ya ulinzi na mshikamano katika ukanda wa Afrika Mashariki. Historia ya uanzishaji. JWTZ lilianzishwa mnamo mwaka wa 1964. Hivyo Tanzania ilipata uhuru 61 na jeshi likatengenezwa 64 baada ya mapinduzi ya Zanzibar, na lilijengwa juu ya msingi wa uaminifu kwa wananchi badala ya kisiasa. Nguvu na nidhamu. JWTZ lina nidhamu ya hali ya juu na linaaminika sana katika taifa na kikanda kwamba ni jeshi hatari. Lakini pia ushiriki wa kimataifa. Tanzania imeshiriki mara nyingi katika operesheni za amani, mfano Kongo, Lebanon na Darfur. Hizo ni nchi ambazo jeshi la Tanzania lilienda na likafanya vizuri huko. Lakini sababu nyingine ambayo inafanya jeshi la Tanzania liaminike, vifaa na uwezo. Ingawa halina teknolojia ya juu kama Kenya, lakini lina askari waliopata mafunzo bora na mshikamano mkubwa wa kitaifa. Hii inafanya Tanzania kuwa nchi ya tatu yenye jeshi imara Afrika Mashariki, kutokana na sababu hizo ambazo nimekutajia hapo, mtazamaji wa Bongo Super Media. Namba 2 ni Kenya. Jeshi la Kenya linajulikana kama Kenya Defence Forces, KDF, ni mojawapo ya majeshi ya kisasa zaidi katika eneo la Afrika Mashariki. Uwezo wa anga, KDF lina ndege za kivita, helikopta za kijeshi na ndege za usafirishaji ambazo hutoa faida kubwa kwa jeshi la Kenya. Lakini pia sababu nyingine, operesheni za kikanda. Kenya inajulikana kwa mchango mkubwa katika kulinda amani, hasa nchini Somalia kupitia kikosi cha AMISOM. Sababu nyingine, Mafunzo na nidhamu. Wanajeshi wa Kenya hupata mafunzo ya kisasa na mara nyingi hushirikiana na majeshi ya mataifa makubwa kama vile Marekani na Uingereza. Hivyo wanajeshi wengi wa Kenya wanapata mafunzo na ushirikiana na watu kutoka Marekani na Uingereza. Kama ambavyo nafahamu kwamba Marekani ndio nchi yenye jeshi kubwa na strong kuliko nchi zote duniani. Hivyo Kenya wanapata mafunzo kutoka Marekani. Tambua kwamba hilo ni jeshi hatari kweli kweli. Tanzania na Kenya. Tanzania haingii kwa ubora wa kijeshi dhidi ya Kenya. Lakini pia sababu ya mwisho ni bajeti ya ulinzi. Kenya hutumia fedha nyingi kuimarisha jeshi lake, jambo ambalo linaiweka Kenya katika nafasi ya pili. Kwa hivyo Kenya inabaki kuwa nchi ya pili kwenye jeshi imara zaidi Afrika Mashariki, hasa kutokana na teknolojia ya kijeshi na nidhamu bora. Namba moja, mtazamaji wa Bongo Super Media, nilikwambia ya kwamba itakushangaza. Kabla sijaitaja, angalia hapo pembeni mwa simu yako kama bado hujabonyeza alama ya kusubscribe, subscribe, like. Namba moja ni Ethiopia. Ndiyo, pengine umeshangaa. Ethiopia ndio nchi inayoongoza kwa nguvu za kijeshi katika Afrika Mashariki. Jeshi lake linajulikana kama Ethiopian National Defense Force, yani ENDF. Sababu ambayo inafanya Ethiopia iwe namba moja, idadi ya wanajeshi. Lina maelfu ya wanajeshi waliopata mafunzo ya hali ya juu kutoka mataifa mbalimbali. Sababu namba mbili, vifaa vya kivita. Ethiopia inamiliki mizinga mingi, magari ya kivita na ndege za kivita za kisasa. Sababu namba tatu, historia na uzoefu. Nchi hii imepita katika vita vingi, ikiwemo vita vya mpaka na Eritrea na migogoro ya ndani kama vita vya Tigray. Hii imeimarisha uzoefu wa askari wake, ndio maana jeshi hili limekuwa namba moja. Lakini pia sababu nyingine, uwezo wa kikanda. Ethiopia imekuwa mshiriki mkubwa katika operesheni za kulinda amani barani Afrika, jambo ambalo linaloongezea heshima jeshi la Ethiopia. Kwa ujumla, Ethiopia inabaki kuwa nchi yenye jeshi lenye nguvu zaidi katika eneo hili kutokana na idadi kubwa ya wanajeshi na vifaa vya kisasa na mafunzo hodari ya kisasa ya wanajeshi. Mtazamaji wa Bongo Super Media, ni kukumbushe tu kwamba Ethiopia ndio nchi ambayo haijawahi kutawaliwa na mkoloni wa aina yoyote ile. Hii ni kutokana na nchi hii iko katika mlima, iko juu. Hivyo watawala ama wakoloni wa kipindi hiko walikuwa wakitaka kwenda kuvamia Ethiopia, walikuwa wakionekana kirahisi sana na kushambuliwa. Ndio maana nchi hii katika historia ya Afrika haijawahi kutawaliwa na nchi yoyote ile. Nikumbuke tu kwamba Ethiopia ndio makutano ya ndege hapo, kutokana na nchi hii kuwa iko juu juu sana. Mtazamaji wa Bongo Super Media, wewe ulidhani namba moja inaweza kushikwa na nchi gani kutoka Afrika Mashariki? Andika maoni yako hapo katika sehemu ya comment. Lakini pia kama bado hujasubscribe, subscribe ili uwe mtu wa kwanza kupata taarifa mbalimbali kutoka hapa Bongo Super Media. Tukutane tena katika video nyingine. Bye bye.